Wakati umekwazika na wakati umefika mwisho na wakati umekosa matumaini, kimbilia Yesu Kristo awe mfariji wako. Haleluya. Wakati unajiona kama usongi mbele, uko tu pale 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 pale, muinue tu Yesu Kristo, mwambie nivukishe nifike salama. Haleluya. Reasoning ya binadamu inatoa binadamu katika njia ya mapenzi ya Mungu. Wengine wetu tuko pale tulipo kwa sababu tumeweka reasoning yetu badala ya kumwachia Mungu achukue usukani. Na wengi sasa hivi leo wanakimbilia Yesu tu wakati wameona kifo kiko karibu. Hapo ndio nasema niombee sala la toba. Wengine wanakimbilia makanisani wakiona kwamba wamejaribu ugangani wakashindwa. Lakini walipewa option, chaguo la Yesu. Chaguo la kwanza mtu alimwambia wewe kimbilia Yesu. Lakini alisema, Bwana, kule utaomba sana, utaomba siku nyingi ukingoja ngoja Bwana, mimi siendi kuua mtu, hii mambo nifanyike haraka haraka. Wakakimbilia kule nao wakalemewa, wakauza vitu vyao vyote. Kwa sababu gani? Wametegemea binadamu. Hawajui kwamba Mungu ana njia zake za kipekee za kuwatendea mambo makuu. Wale waliomzunguka Yesu hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa na njia za kipekee za kuhakikisha kwamba mwanawe wa kipekee ameondolewa katika aibu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hawakusema Mungu amemchukua ama Mungu amemfufua. Walisema inaonekana wale wanafunzi wako wamekuja usiku wakamuiba. Aliyeweka njia zake zote katika binadamu, kila siku hatasonga mbele, anakwamilia mahali pamoja, stagnation. Haleluya. Sijui watu wanakutazama vipi wewe uliyekuja hapa siku ya leo, na hata yule ambaye hajakuja hapa siku ya leo na anatusikia. Pengine kuna vile umesikia unatazamwa mtazamo fulani na ukavunjika moyo. Pengine umesikia watu wakikunenea maneno fulani na ukavunjika moyo. Hayo ni mambo madogo sana mbele za Yesu Kristo, kwa sababu yeye alimtegemea Mungu tu, alitemwa mpaka mate, lakini mwisho wa siku aliibuka mshindi. Haleluya. Usikasirike wakati binadamu wanakuhujumu. Usimwache Mungu wakati binadamu wanakupangia mabaya. Usiondoke katika uwepo wa Mungu wakati wamefanya mambo yako kuwa magumu na maisha yako kuwa magumu. Huo ndio wakati wa kufarijika na neno na ahadi za Mungu katika neno lake. Haleluya. Akasema, njooni kwangu ninyi mliolemewa, nami nitawafanyia nini? Nitawapumzisha. Huwezi kupumzishwa kama haujabebeshwa mizigo. Kinachopumzishwa katika maisha yako ni ile mizigo uliyobebeshwa. Haleluya. Kuna watu Mungu anataka kuwapumzisha. Yesu anataka kuwasaidia achukue ile mizigo yao, waachwe na nira iliyo laini, iliyo nyepesi, lakini matumaini yao hayako kwa Mungu mwenyewe. Hawategemeki, hawaeleweki mbele za Mungu. Wokovu wao nao haueleweki, haijulikani ndio wameokoka bado ama walishaangusha msalaba. Tunachokiona makanisani siku ya leo, kanisa la siku ya leo, hata kama watu wanamiminika sana, wanafurika sana, mpaka mnaona maeneo mengine watu ni maelfu, malaki kwenye ukumbi mmoja, si kwa sababu wameamua kuokoka, lakini mara nyingi ni kwa sababu njia ya wokovu imewashinda, wamekiuka kanuni walizopewa na Mungu, wamekaidi. Kwa hivyo wakipatikana mambo magumu, wanakimbilia kanisani kusaidika, na baada ya kupata msaada nao hutawaona tena. Haleluya. Ndiyo maana siku ya leo tuko kanisani, lakini mambo hayabadiliki. Hata matoleo tunatolea Mungu, lakini hatuinuliwi. Kwa Sababu ya vile nia yetu ilivyo. Tumeweka reasoning yetu katika maarifa yetu sisi wenyewe, kama vile walivyokuwa na reason kuhusu Yesu Kristo. Tunaenda kumwabudu Bwana, lakini hivyo hivyo nayo kuna kitu kinapiga hapa ndani kinasema, kisha vitakuwa kweli, acha tu niende kwa sababu sasa itasemekanaje, si kuenda kanisani. Pastor ataniona basi leo nimekosa na huwa ninaenda. Acha niende, acha niende. Haleluya.
Amen.
Unapotilia shaka nguvu za Mungu, unapotilia shaka uwezo kamili wa Mungu wetu, basi wewe si yule wa sawa kupatikana katika lile zizi la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Uko mahali pasipo, pengine utafute mahali pengine uwe, kama unatilia shaka kwamba Mungu ana uwezo wa kunisaidia. Wengi hivi leo tunaona wanakimbilia Yesu Kristo baada ya kwamba wamemkaidi muda mrefu. Tunaona hata Waislamu hivi leo idadi kubwa sana sasa hivi wanaokoka, wanakimbilia makanisani. Na ni kweli kabisa, hata hapa tuna wengine. Bwana asifiwe. Kila mahali unaona wanaingia makanisani. Nimeona mwingine kule Amerika pia, nilikuwa nasoma juzi pia, amesema kwamba kuna sheria, kuna kati ya zile sheria 10 ambazo alipewa Musa, kuna moja inasema kwamba usiabudu sanamu wala msijitengenezee zile sanamu, michongo ya aina yoyote, vinyago vya aina yoyote. Aliposoma ile, na akawa ni mtu mzima wa miaka, akasema kwamba kwa sababu hii mimi basi nimeamua kuokoka, na akakiri Yesu Kristo. Na akasema kule Meka kule kuna jiwe fulani kubwa sana imewekwa kwamba watu wanaizunguka na mambo fulani yanatendeka, sijui kama umefanya dhambi, sijui unaanguka, sijui unafanyika nini, sijui unakufa. Akasema kwamba hiyo ni ishara ya sanamu. Huyo alikuwa anaeleza mwenyewe. Kuna watu wametegemea mambo fulani. Utasikia watu kama hao, mtu ametegemea kwamba ikiwa umefanya dhambi basi ukienda ukizunguka jiwe fulani kubwa basi utakufa pale. Yaani hawaamini kwamba wakati umetenda dhambi kunazo nguvu katika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani yenye inaweza ikakukomboa, ikakutakasa, ukakubalika tena. Hiyo hawaamini. Wanaamini katika jiwe, ili tuone nani ameua watu, nani ametenda dhambi. Tutawaangalia, tutaona nani ameshindwa kuzunguka ile jiwe ama kuenda karibu na ile jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa kutegemea binadamu, kwa sababu hata hilo jiwe ni maarifa ya binadamu. Sioni mahali popote katika Biblia ambapo tumeambiwa kwamba utakapokuwa na shida tengenezeni sanamu ama tengenezeni chombo chochote mkakiabudu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo siku ya leo, haijalishi ni mambo gani yamekuvunja moyo. Wewe uko hapa lakini umevunjika moyo kwa sababu moja au nyingine. Isiwe ni sababu ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ni kwa nini anaruhusu mambo yale yote kutendeka vile yanavyotendeka katika maisha yako. Anajua ni kwa nini anaweza ruhusu ukalala njaa siku moja, na haimaanishi hajakupenda. Anajua ni kwa nini anaweza ruhusu ukawa mgonjwa siku moja, haimaanishi amekuacha. Anajua ni kwa nini anaweza ruhusu kazi yako ikaharibika, na yeye yuko mbinguni anatazama. Na anaruhusu hata wakati mwingine maadui kukuonea na kukutenda, na yuko tu pale mbinguni, maana yeye halali. Biblia inasema kwamba yeye hukesha akitulinda, akituangalia na akisikia maombi yetu, halali. Kwa hivyo jambo lolote linalotendeka katika dunia hii na hata kule mbinguni linatendeka kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima upate funzo hata katika ile jambo ambalo linaonekana la uchungu zaidi, lenye linaumiza kabisa, hata lile ambalo linavunja moyo sana, lazima huwa kuna sababu. Maana kuna mtu katikati ya hilo jambo ambalo linapata funzo fulani ambalo hajawahi pata. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huenda hata ni mtu mmoja, na Mungu ana haja na nafsi moja. Ndio maana kondoo mmoja akipotea, Biblia inasema kwamba yule mchungaji anaacha wale 99 anaenda kutafuta huyo mmoja. Kuna mambo unaweza ona ya.
Tendeka mahali eneo yako ama katika maisha yako, kumbe ni njia ya Mungu kushughulikia nafsi moja tu, ni vile hautajua ni nani. Bwana asifiwe. Kuna tendeka mambo kabisa, mambo mpaka wewe useme hapa mahali imefika, mimi hata sioni haja hata ya kuishi. Kumbe hata hayakuhusu wewe, wewe hata unakasirika bure, wewe hata unavunjika moyo bure. Kuna mtu ambaye ni lazima apitie hayo mambo ndiyo apate funzo fulani. Pengine kuna mahali alipuuza, kuna maagizo alikaidi kwa wakati mmoja katika maisha yake, na ilikuwa ni sauti ya Mungu. Ndio maana huwa nawaambia watu, kama kuna kitu usiwahi kaidi, usiwahi puuza wakati wowote, ni sauti ya Mungu wako. Utakuja lipia gharama nyingine siku moja, hata kama miaka imeenda. Haleluya. Naelewa sasa hivi tuko katika hali ya siasa na uchaguzi hata bado unaendelea sehemu zingine hawajafanya, na matokeo yametoka kila mahali. Wakuvunjika moyo wako, wakufurahi pia wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliokata tamaa wakasema, niliharibu wakati wangu, ningalijua ningekaa nyumbani. Ilikuwa ni sababu haukuruhusiwa kukaa nyumbani. Kuna jambo Mungu pia alikuwa anataka ujue. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nao wameibiwa. Haya, mimi basi, wanaona wenzao vibaya, tokea hapa chini mpaka kule juu. Na niliwaambia kwenye haya madhabahu wiki mbili zilizopita, ile Sunday ambayo nilikuwa nimetoka Tanzania, kama mnaweza kumbuka, niliwaambia kuna wizi wa kura, rigging. Mnaweza kumbuka vizuri? Yes, niliwaambia kutakuwa na rigging katika huu uchaguzi, na baadaye kutakuwa na ishara za fujo katika sehemu fulani za nchi, na mmeona hiyo yote imetimia. Haleluya. Ndiye watu walikuwa wanaomba amani, ni uchaguzi umefanyika kwa amani, ile process, lakini sasa baada ya matokeo kuna wengi ambao wako wameridhika, lakini tunawaombea tu wawe na amani. Lakini wewe usiweke maisha yako ndani ya mwanasiasa ya kwamba kwa vile ameanguka sasa wewe uweze kula kwako nyumbani. Utakuwa wewe ni mtoto sana wa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana hata siku zile ambazo hauko unapiga kura, hata mwezi uliopita hauko unapiga kura, ni Mungu alikuwa anakulinda. Huenda hata watu wengine pengine hawajakuja kanisani kwa sababu wamejifunika blanketi, kwa sababu mtu wao hakupita. Sababu hii hali ninaona hivi leo, Mungu asaidie kanisa. Bwana asifiwe. Wengine karibu nasikia wajirushe kwenye bridge pale, walipoteza kiti cha ugavana na walitumia mapeni nyingi sana. Walitembea na magari makubwa makubwa hapa. Na kuna watu niliweka XX hapa na ilikuwa X hawakupita. Haleluya. Sasa mimi ninachokisema ni kwamba usisononeke kwa sababu binadamu hajafanikiwa katika malengo yake. Utajuaje kama hakuwa amemuuliza Mungu kwanza kama ana kibali kupata kile alichofaa kipate? Nanisikia? Kuna wengi wanaanza safari na wanaingiza watu katika msafara wao ama katika safari yao, lakini hiyo safari yao hawakuanza na Mungu. Kwa hiyo ikifika wakati ni watoboe, Mungu anajitoa, anawaacha peke yao, na kwa njia yote ile wanashindwa kufika mbele, hata kama ana sifa nzuri vipi. Wekeni mizigo yenu kwa Mungu. Cast your burdens unto Jesus, for he care for you. Maana yeye anawatunza. Wengine walitangulia kwa mababu zao, kwa wazee kwa mizimu na kwa mambo ya kitamaduni, wakakubalika kwanza kitamaduni, wakakubalika kwanza mizimuni, ndio baadaye wakaondoka wakaanza kukuhusisha wewe katika ule msafara wao. Na wewe pia ukatekwa, ukashikwa mateka. Fulani wewe, fulani wewe, ni wewe pekee, ni wewe pekee, mwaka huu ni wewe, ni wewe. Lakini wewe mwenyewe hata huko umemwambia Mungu, Mungu, hapa kuna nini ambalo pengine si sawa, ndio nisimfuate huyu. Sasa wewe ukaingia tena, lazima apite yeye, lazima apite yeye. Hiyo lazima yako wewe ni lazima kama nani? Na wewe haukujiumba mwenyewe wala haukuumba yule ambaye unamlazimisha kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Viongozi huinuliwa na Mungu. Haleluya.
Uongozi wote, mamlaka yote hutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kila siku katika masuala ya uongozi, Mungu lazima anachukua center stage. Mtu unaweza karibia mpaka umekaribia kupita mpaka sasa umekaribia, lakini kama Mungu hajaachilia hicho kibali juu yako, utapitwa na kura moja na ndio itakuwa imeenda. Moja tu, kura moja. Mwingine hapa nasikia alipitwa na kura mbili. Kuna mahali mtu alipitwa na kura mbili, imagine hapa hapa tu, 2 votes, na ndio Mungu hiyo ndio imeenda. Usijiunge na safari ya mtu yoyote kama Mungu hajakupatia ufunuo wa huo msafara wake vile ulivyo. Utajitia kitanzi bure, kumbe umekosea Mungu toka mwanzo. Usiwe sycophant tu ya wa mtu ambaye haujafunuliwa kikamilifu kwamba njia yake ikoje, alafu baadaye unashindwa kulasima kwa sababu tulipigia kura mtu fulani lakini nashindwa. Mimi hata nasikia hata hii dunia hii hata imenichokesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada, Bwana asifiwe. Amen. Na mbona umelala mpaka saa hii? Si unajua tu. Si unajua tu. Anatoa leso anaanza. Na vile nilirauka mimi, na vile nilirauka mimi. Hata siku hiyo nikaacha shamba langu. Fulani anamuibia fulani ama fulani anachukua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nani alikunena na wewe yule alipoanza kutangaza mambo yake, mchakato wake wa kuwania? Wewe nani alikuongoza katika kumfuata? Ulisikia sauti ya nani? Alafu ndio umeshinda kwenye blanketi, watu wameenda wanaendelea na shughuli zao, wewe umelia kwa sababu mtu amekosa. Mtoto wa kiroho, Bwana asifiwe. Yes. Kuna roho inaweza kuteka mpaka ufikirie kwamba ni mambo ya kawaida, kumbe ni roho ya mizimu ya mtu, na ikakupeleka na ikakuondoa katika uwepo wa Mungu. Hey, wekeni matumaini yenu katika yeye. Yeye ndiye kiongozi. The only president who will remain fair to all generations is our God. Bwana asifiwe. Huyo ndiye rais atakayebaki mwaminifu siku zote na kwa watu wote. Sasa kama wewe ulipigia kura rais na pengine mambo yakawa venye utaki, aya, mwangalie Mungu sasa, ndiye rais aliye fair. Kama huyu ambaye ameenda si fair, mwambie Mungu iko fair. Bwana asifiwe. Gavana wa pekee ambaye hakosei hata hesabu za masuala ya kaunti ni Mungu. Bwana asifiwe. Mbunge tu ambaye hata constituency yake haina boundary, constituency yake ni moja ulimwengu mzima na habagui mtu yeyote, ni Mungu. Na women rep ni Mungu, na MCA ni Mungu. Watu hao ambao unawajua, ambao unawahuzunikia siku ya leo, hawatakuja katika nyumba yako wakusaidie. Utaendelea na shida zako. Yesu ataishi na wewe pale ulipo, hata akitembea atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa matumaini yako kwa binadamu. Usinene, usihusike kunena maneno ambayo yatamharibia Mungu wako utukufu, sifa, kwa sababu una ushawishi wa kibinadamu. Mimi siwezi kasirikia eti mtu hakupita yeyote yule, kuanzia huku chini mpaka kule juu. Kwa sababu gani? Mimi hakuna mtu alikuja kwangu akaniambia Mungu ameniongelesha, ameniambia nisimame katika kiti hichi. Hakuna mtu aliniambia, hata wote waliongea na mimi, hakuna mwenye alinitajia kwamba Mungu amemuongoza. Nasikia hilo jambo. Kwa hivyo yeyote ambaye ningemsupport, ningempigia kura, ningefanya katika hekima zangu na maarifa yangu kama binadamu, lakini Mungu hakunipatia, hakuna, hatukuunganishwa katika hiyo safari. Kitabu cha Amos 3:6, watu wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wamekubaliana. Bwana asifiwe. Haya, mnakubaliana kwa misingi gani? Kwa misingi ya kitamaa, kwa misingi ya utapeli, kwa misingi ya chuki, kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya kiburi, majivuno, ndio yaonekane kwamba kwetu pia kumetoka mtu fulani, ama ni kwa misingi ya muunganiko wa kipekee wa Mungu.
Nani hapa alimpigia kura mtu ambaye aliongeleshwa na Mungu? Na wewe pia ukaongeleshwa na Mungu ukamwambia fuata yule, inua mkono. Hakuna. Lakini wengine wamekosa kunywa chai hapa toka juzi, hawajakula vizuri hapa. Hizi nyuso ninaziona hapa, kuna zingine zina njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sura hizi hata zina homa, homa ya kisiasa, si hata ile homa tunajua. Kuna mafua hapa ambayo si mafua ya kawaida, ni mafua ya kisiasa. Haleluya. Nani alikuingiza katika huo mkataba? Ni Mungu alikunenea. Ndio maana Yona alipopewa kivuli cha ule mti wa unaitwa, ilikuwa kana kama mtango. Alikuwa kwenye kivuli. Kitabu cha Yona mlango wa 4, nafikiri mstari wa 4 kuendelea huko. Lakini Mungu akaruhusu, sikiliza, Mungu akatuma. Unasikia? Huyu ni Mungu. Neno linasema Mungu akatuma mdudu. Alituma nini? Mdudu. Akakula kula mizizi ya ule mtango, ukanyauka. Uliponyauka, kwa sababu jua pia lilikuwepo na jua ni kali, ilipoliwa ile sasa ikawa basi haina maji, haina minerals, ikanyauka na kivuli kikapotea. Kilipopotea, Yona akaanza kukasirika, analalamika, ananungunika. Mungu akamuuliza swali moja, una haki gani ya kukasirika? Maana vile unavyohisi wewe leo kwamba umeachwa na kile kivuli umeondolewa, ndivyo na mimi pia nina uchungu na nina hisia na watoto wangu walilala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajawahi jiachilia mbele za Mungu siku zote za maisha yao, ama wanaenda tu kwa Mungu ama kanisani wakati ameona kuna jambo analenga maishani mwake. Lakini siku zingine, God and me are not friends. We are friends when that day comes I need something. Kwa hivyo hatembei na Mungu, lakini anatarajia yule yule Mungu amsaidie wakati wa shida. Na asiposaidiwa unakasirika. Nani alifunga hapa na kuomba kwa ajili ya wako, huyo kiongozi wako asiachwe? Ulifunga kabisa kabla ya kupiga kura, mpaka Mungu akakuonyesha kitu. Yaani ulichukua hatua ya maombi kabisa ndio umpigie kura. Nani hapa? Hakuna. Ulikuwa pia unaenda kimwili. Mchungaji wewe utapita. Wewe tunakupa, maana si ni wewe tunakupa. Hata wewe mwenyewe haukumhusisha Mungu katika hilo jambo. Ukaweka kura pale hata bila kumhusisha Mungu. Utatakaje matokeo yawe yanayopendeza Mungu? Na ndio umekasirika leo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako wacha stress. Mwambie wacha stress. Mwambie una furaha ya wokovu. Yes, wacha stress. Mungu yuko usukani. Haleluya. Yeye anajua atakayeongoza nchi hii, anajua yeye. Na jambo lolote linalofanyika, liwe ni wizi, liwe ni nini, liwe ni nini, kuongezewa, kupunguziwa, kutoroshwa makura, kupasua ballot box, sijui kufanyika nini, kufanyika nini, anajua ni kwa nini ameruhusu. Na kuna mtu katika huo mchakato lazima apate funzo lililo sawa. Bwana asifiwe. So wacha mambo fulani yakiendelea, wacha watu fulani wanaolengwa na Mungu wakutane na Mungu mwenyewe. Mengine yanatendeka ili Mungu aidhinishe, ajitukuze ndani ya katika watu fulani ama katika jambo fulani, ama pia aanike ule uovu ama kule kutohusishwa katika hilo jambo. Usianze safari bila kuhusisha Mungu, ili ukipata ajali kule mbele unasema Mungu, mbona umeniacha, mbona umeniacha? Haya, Mungu anasema si kwa sehemu ya safari yako, maana tu kuanza pamoja. Sasa unaniitia nini? Unaniitia nini? Tufanyeni mambo yote katika maombi. Wanaoomba wanapewa ile nyota ya kipekee ya kufaulu. Hata kama mambo ni magumu, anarukishwa tu pap pap. Viongozi wote katika hii Kenya ambao wamechaguliwa, idadi kubwa sana ni wale ambao watu hawakujua watachaguliwa, idadi kubwa. Haleluya. Kuanzia MCA mpaka president. Hata hapa MCA alikuwa mwingine independent ambaye hata hakuwa na pikipiki, wakati mwingine anatembea kwa miguu.
Alikuwa anakuja kwako na anakuambia tayari mimi nimekuja kuomba kura lakini sina pesa, basi sitakupa chochote. Kwa hivyo kama utaona naweza kuongoza unipe kura. Anawaeleza watu wazi. Lakini wengine walikuwa na magari na mabango na tupigia kelele tukifanya ibada mpaka tukawekea X na wako chini. Bwana asifiwe. Nani alijua kwamba huyu atapita? Maana hana chochote, but anataka kitu. Kwa sababu gani? Mungu aliachilia nyota ya kipekee ya uongozi ndani yake, ikametameta na ikavutia watu, na watu wakahisi kwamba wacha tu ni huyu. Wacheni niwaambie, msiangalie mambo mengine hivyo hivyo. Kuna watu wana maarifa sana, wana ujuzi kabisa, hata wakisimama wakiongea maongezi yao yana make sense, kisha wanapenda watu na mioyo yao yote, na wanaweza fanya marafiki, na wanaweza leta mageuzi kwa dakika moja. Yaani ukiwaona na hawana shida, hawana hatia, lakini nyota yao ya uongozi ya kuchukua hiyo nafasi ilishatekwa kitambo, na kwa vile wako kiroho hawatagundua na hawataidai. Kila mtu anaweza kuwa kiongozi, lakini ile nafasi ile mamlaka tu huwa ni ya mtu mmoja. Atakayekaa pale ni yule ambaye amehakikisha amekamata nyota yake vizuri, bado imeshikilia, na lazima awe amezungukwa na timu ya prayer warriors, watu ambao wanakesha usiku na mchana, wanadai ushindi juu yake. Hao ndio watu wametoboa katika Kenya ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kaa amechakachaka tu, ukimwangalia basi hata ni kama hala mbele wala nyuma, kwao hata hakuna chochote, lakini kwa sababu amesimama akidai nyota ya uongozi, wale wengine walionekana wana maana, nyota yao zimeingiliwa, lakini huyu yake imesimama. Hata wewe siku ya leo tegemea Mungu peke yake. Mwambie Mungu, nyota yangu ninaidai, niishikilie. Mambo mengi tunayopitia ni kwa sababu nyota huwa zimeshikwa mateka. Binadamu bila nyota si wa kufaulu, ni box tupu. Masomo haipatii watu kazi, masomo haipatii watu maisha mazuri kama hakuna nyota ya kuendelea. Watu wangapi wanasema sina kisimati cha kazi, mimi nikipeleka barua zangu hivi, hata wengine ambao barua zao hata basi hazieleweki, basi ndio wanachukuliwa, mimi ninaachwa. Si mmesikia watu kama hao? Na kwa nini inafanyika? Wengine wanaenda mpaka wanaenda hata wanatoka mahali pamoja na wana documents ambazo ziko sawa na wamequalify wote, lakini mwingine anatangulia anapeleka pale leo, hiyo leo anaambiwa nafasi zimeisha toka last week, hatuchukui watu tena. Alafu mwingine anakuja kesho bila kuhonga, bila chochote, na ajui mtu yeyote, anapeleka, alafu anaambiwa tumekuchukua. Kwa nini hiyo tofauti iko? Yule aliyekosa nyota yake ilishachukuliwa kitambo, nyota ilishamwacha kitambo. Kwa hivyo kuna mambo usipoyaangalia utategemea binadamu bila kujua mimi naishi kutegemea binadamu. Hautafanya ule utofauti wa maisha yako. Kuna wengine hata ndoa zao, ndoa tu ni ile nyota tu ndio imekosekana. Hakuna shida kubwa, ni nyota tu ndio mtu aliruhusu, mmoja wao aliruhusu nyota yake ikatekwa tayari, na ndio hiyo msukosuko. Nyota tu, bright star. Shetani akiona tayari nyota kwako, anaikimbilia hiyo nyota, anakuacha wewe unabaki tupu. Na wengine wamebadilishiwa nyota zao, ndio maana hatima zao zimebadilishwa. Destiny snatcher ni mtu ambaye anapokonya mtu hatima, mazuri yako mbele. Akishaona kwamba nyota yako itakuletea mazuri mbele, anakimbilia ile nyota, anaichukua, anakaa nayo yeye, ama anabadilisha, anampatia mtu mwingine. Na hiyo ndio kazi inafanywa. Kazi ya kwanza inayofanywa mizimuni ni hiyo. Wakati mtu ameenda mizimuni huko kufanyiwa kuroga mwenzake, wanaangalia nyota yake, na wakishaona nyota iko sawa, wanachukua ile nyota, wana withdraw, wanampatia mtu mwingine. Wewe utabaki pale box, utakuwa unanena kizungu hata 1,000 words ambayo watu hawaelewi maana yao, lakini hauelekei mahali popote. Nyota imeenda. Ndio huwa ninawaambia kwamba siku Yesu akizaliwa, wale mamajusi hawakuona nyota Yesu kwanza, waliona nyota yake kwanza, kumaanisha kwamba nyota hutangulia maisha ya binadamu. Na ikiwa nyota inawaka na nyota inanena kuhusu wewe, utakuwaje? Utakuwaje? Na wakiona nyota yako haiko bright, hata huwa hawana haja na wewe.
Kuna watu hapa wanarogwa, lakini hiyo hiyo familia kuna wengine hawarogwi. Si ni kweli? Mmezaliwa hata wawili ama watatu, lakini wewe ndio mchawi ako kwako kila siku. Na hata hauna chochote. Wewe ukijiangalia unaona hauna chochote. Lakini hata yule ambaye ako naye anatembea na magari mpaka mtamshuku kwamba wanashirikiana. Kumbe sivyo. Ni kwamba nyota yako ilionekana bright sana, ungeachiliwa, ungeona mema sana, ungeenda mbali. Asiyetegemea Mungu, asiyemtazama Mungu katika all round maisha yake, hatajua the difference wakati uko na Mungu na wakati hauna Mungu. Utakuwa uko kwa binadamu siku zote bila kujua. Haleluya. Usifanye binadamu kuona ni kana kwamba ni wewe tu, bila wewe hataishi, bila wewe hatashinda. Unategemeza watu kwako, ni kama wewe unajifanya kuwa ni kama wewe sasa, ni kama sanamu, ni kama Mungu. Saidia watu wajue kumtegemea Mungu, na unapomtegemea Mungu atakufungulia njia zote, hata kwa jinsi ambayo wewe ufikirii. Mtoto ambaye ana perform vizuri shuleni, alikuwa ana perform vizuri, anapita anapita, ikifika hatua fulani matokeo yameanza kudorora, ni nyota imeenda. Yeye yuko pale, yuko tu sawa, yuko sawa tu, hata anasoma mpaka anaweka miguu kwenye maji ya baridi kwenye beseni ili akeshe mpaka saa 8, lakini hakuna chenye anashika hata moja. Akimaliza amesahau nyota. Wengine wanaachwa na wachumba. Akijaribu huyu wanakosania mahali, anaenda kwa yule wanakosania mahali, anaenda kwa huyu anakosania mahali. Kila siku basi hali ni hiyo hiyo tu, ni kujibizana tu mambo madogo madogo tu, tayari na wameachana. Alafu anafikiria mwenzake ni mbaya. No, nyote wawili ni mtafute nyota, muregeshe ndoa yenu isimame. Haleluya. Kwa hivyo usikasirike matendo ya Mungu ambaye ameruhusu. Na pale ambapo haijakuwa ni haki mbele za Mungu, itakuja batilishwa. Haleluya. Chochote ambacho kimetendeka hata katika nchi hii, hata katika uchaguzi huu, ambacho hakijaamuriwa na Mungu, itakuja batilishwa, na ile sauti ya kauli ya Mungu ndio itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kauli ya Mungu ni ile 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 ile, basi hata mbinu gani watu wajaribu, hata wajinyonge, kauli itasimama ile ile. Na ana sababu ni kwa nini. Ninyi mlio vijana, naongea na vijana wote katika dunia hii, kuna mahali mkikosea katika ujana wenu, mkikosea tu mkaruhusu tu madhabahu mengine akatawala, sasa hivi tu itakuja kutatiza maisha yako yote. Utakuja onekana ulikuwa mzuri sana, lakini mbona mambo yanafanyika hivi? Mbona alikuwa anaimba vizuri kanisani, mbona ndoa yake imekuwa hivi? Alikuwa basi anahubiri vizuri kanisani, alikuwa hata anarauka kanisani yeye anafagia. Haya, mbona harusi yake imekuwa cancelled, imeharibika tu siku ya mwisho. Mikosi mikosi tu. Chunga sana yale mambo unahusika nayo. Mengine yanalenga kukupokonya nyota yako. Wewe utaona wewe una raha, unaenda, wewe una ubabe katika eneo hilo. Nani atanijua? Wacha basi nikachukue hii huyu kuku wa huyu mtu niende niuze nipate pesa. Kwani nitakula vipi? Nitanunua, nataka ninunue bling bling, nitakuaje? Wacha tayari nichukue huyu mbuzi, si yuko kule msituni. Wacha nipoteze, chap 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 chap. Aya, fanya ndio, hakuna mtu anakuona, lakini Mungu wa Israeli anafanya nini? Anakuona. Siku itakuja yenye ataanza kulipiza. Utakuwa unashikana na watu vizuri, mpaka na wachungaji wewe ndiye rafiki yao, mpaka manabii, wainjilisti, wa mitume, minini, kila mahali wewe ndio uko katikati yao ndio. Lakini chochote ambacho unajaribu kukifanya hakisongi mbele, na uko kati wakubwa kweli. Kuna mahali ulifanya vibaya, ukaachilia nyota yako ikaenda. Bwana asifiwe vijana. Mnanisikia lakini? Yes. Usitegemee maarifa yako mwenyewe. Tegemea mwongozo wa Mungu. Na binadamu asikutishie na maarifa yake. Mwambie yako ni yako, yangu ni yangu. Na usiingiliane na mambo ya mtu kama haujapewa go ahead na Mungu kwamba huyo mtu anaenenda katika njia ya Mungu. Hapo utakosea. Usisupport mtu kwa sababu mnatoka karibu ama mnaabudu kanisa moja. Hujui amejichanganya vipi tayari. Kuna wengi hata kama ni ndoa wameoa makanisani. Kanisa ni hilo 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 tu.
Lakini mmoja wao kama amejichanganya bila yule mwingine kujua. Wanakorogana huko mbele. Kauli ya Mungu. Tegemea Mungu peke yake. Matendo ya binadamu yasikutie huzuni ndani ya moyo wako, kwa sababu hamukufanya nao mkataba wa kuishi katika dunia hii. Maisha yako na kuishi kwako ni Kristo. Paulo akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni Kristo. Wacha hiyo iwe kauli yako siku ya leo. Kuishi kwako si mwanasiasa, kufa kwako ni mwanasiasa, furaha yako ni mwanasiasa. No. Pengine hao furaha yao ni siasa. Wacha wewe furaha yako iwe ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wengine watu tunajivuta, tunajiingiza katika mashimo ambayo hata tunajichimbia wenyewe. Hata ukiangalia hivi hata si mambo ambayo yanakuhusu. Wewe ukishafanya sehemu yako yenye umefanya, fanya uamuzi anayo Mungu, mwachie, usikosoe Mungu. Nenda zako. Tumesaidika lakini. Tumesaidika lakini. Haleluya. Amina. Lazima watu wakomae kiroho. Ndiposa hata ukisimama mbele ya watu utaongea mambo ambayo inabadilisha, ina challenge mtu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kutuchallenge katika njia zetu, tushike njia iliyo sawa. Mimi kama kuna uchungu niko nao ndani ya moyo wangu, swali ambalo linanitatiza kila siku ni kwamba wale ambao hawajaokoka watapata lini injili na nitawafikia vipi? Mungu nipe uwezo niwafikie wale ambao hawajakujua. Bwana asifiwe. Na baada ya kufanya haya yote Baba, itakuwaje mbele zako katika kiti chako cha hukumu? Nitaonekana vipi? Ni yapi ambayo ninayatenda sahihi ambayo yataniondolea uwepo wako? Ni yapi ambayo ninajihusisha nayo leo hii ambayo kwako hayakukupendeza, ambayo itanifanya usimame ukanikane mbele zako, useme sikujui? Hayo ndio maswali mawili katika maisha yangu yananisumbua. Hata si hayo mengine, wengine wako nayo. Hayo ni hao. Kura nitapiga mimi. Hata kidole changu ni hiki kilipiga kura, kijakuwa safi, sijui hii alama yao huwa ina nini. Nilipiga. Na baada ya kupiga nilifanya my civic duty, jukumu langu kama mzalendo. Na nchi yetu imeegemezwa katika misingi ya upendo, umoja na amani, ambayo ni tunda la Roho. Sasa nikishamaliza hiyo matokeo mimi ni hiyo hiyo ambayo itakuwa ni hiyo. Upokee na ushukuru. Usilazimishe njia zako. Wacha iwe lengo lako siku ya leo. Mungu akusaidie umtegemee yeye tu katika mambo yote, hautaaibika kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kidogo, hata sehemu ya mawazo yako, hata kidogo, usiweke matumaini yako kwa binadamu. Weka kwa Mungu, na Mungu ndiye atajua ni binadamu yupi atatumika kukusaidia wewe. Bwana asifiwe. Usiweke matumaini yako kwa kijana wako aliyeajiriwa anayefanya kazi. No. Wewe tumainia Mungu peke yake, na Mungu ndiye amejua ni yupi kati ya hao uliowazaa atakayepewa nafasi ya kucheza na kukusaidia katika maisha yako, maana si wote. Bwana asifiwe. Usiweke matumaini hata kwa bwanako ama mke wako, usiweke. Weka kwa Mungu tu. Hata kwa kazi yako usiweke matumaini. Live for Christ alone. Tumainia Mungu tu na njia zake. Mwambie mapenzi yako yatimie katika maisha yangu. Wengi tumemwekea Mungu marking scheme, tumelazimisha fixed marking scheme. Na ni marking scheme ambayo hata haikaribiani na njia ya Mungu. Inatuathiri, inatuaffect kimawazo. Fikira zetu, nia zetu zimechafuka na formula zetu wenyewe ambao tunataka vile tunataka iende, basi haiende hivyo. Kwa hivyo sasa basi ndio basi ndio umekazana, wewe ndio umeachwa, wewe ndio basi hauna bahati. Mungu anaona mengine, wewe uko na mengine. Haleluya. Mwingine akaniambia juzi, mtumishi, mimi nangoja nauli kutoka kwa mtu fulani niende Uarabuni.
Nishafanya nini nikachukuliwa. Sasa yule ndiye atakuwa na pesa, yaani yeye ndiye ana pesa nyingi katika familia yetu. Na ngoja pesa nyingi pale anitumanie. Ninatakikana kabla ya wiki hii kuisha niwe nimepanda ndege. Kwa hivyo niombee hiyo pesa itoke kule iliko inifikie. Mwambia, oh, ni sawa. Ulipokuwa unafanya mambo yako ya Uarabuni ulinihusisha mimi? Nitatembea vipi na safari ambayo mimi sijui ilianzaje? Bwana asifiwe. Nikasema hiyo safari hiyo unanifahamisha vibaya. X. Aya hivi akasema mtu fulani kumbe ni mbaya hivi, kumbe ni mbaya hivi. Ananidanganya na nitumania pesa hajatuma mpaka saa hii. Basi amenitenda, amenitenda. Mimi vile hali yangu vile nilivyo, mimi nilijua tayari hata wiki haitaisha. Basi sasa sijui amenifanya nini. Sasa nampigia simu ashiki. Mwambia mjinga wewe. Jinga kabisa wewe. Haleluya. Alitegemea binadamu. Yaani yeye hakumwambia Mungu safari ni hii. Inatakikana sasa kufungua njia ya kwamba nipate nafasi ya kuenda. Sasa hapa nilipo niko njia panda. Sina fedha, na fedha ni dhahabu, ni zako. Tumia yeyote utakayemtumia, atakayepokea huu ujumbe, fungua moyo wake nipate pesa niende. Bwana asifiwe. Sasa baadaye ya yule kumfeli, akampigia mwingine. Tulielewana na fulani na akaahidi. Huyo mwingine akamwambia, mbona huku niambie na hata pesa nilikuwa nazo na mimi ningekusaidia hata sasa ungekuwa umeenda. Hata hiyo pesa nimeweka kwa miradi tayari, ndio hii gari imesimama hapa na mawe na nini tunataka kujenga. Hiyo juzi tayari uliposema nilikuwa na pesa mkononi. Na hata hii nyumba ninayojenga hapa si, haina dharura. Ningekusaidia ungefika. Sasa unasikia? Yeye aliweka matumaini yake kwa binadamu mmoja. Kumbe Mungu alikuwa na njia badala. Yeye alikuwa ni asimame katikati na aseme, Mungu ninaitisha kibali, shukisha neema kwa jina la Yesu.